Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale kwa vigogo pale nchini England ambapo Liverpool imeshindwa kupata ushindi dhidi ya Nottingham Forest kwa mara ya pili msimu huu kwenye ligi kuu nchini Uingereza ambapo imelazimishwa sare ya goli 1-1 katika dimba la City Ground, dimba ambalo Nottingham Forest wanaitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kumbuka kuwa majogoo walipoteza dhidi ya Nottingham Forest kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wakiwa nyumbani pale. Sasa matokeo ya hapo jana, michezo mingine ambayo imeweza kuchezwa ni Chelsea ambao amenusurika kipigo kwenye sare ya 2-2 nyumbani dhidi ya Bournemouth, huku Manchester City ikilazimishwa sare ya magoli 2-2 ugenini dhidi ya Brentford ya Graham Potter kianza kibarua chake cha ushindi huko West Ham United. Lakini nikukumbushe tu katika mchezo wa Manchester City dhidi ya Brentford alianza Wissa kuingia kambani dakika 82 ya mchezo, Nørgaard dakika 92 ya mchezo katika zile dakika mbili za nyongeza, lakini dakika 66 Foden akaingia tena akaingia kambani kuipatia Manchester City goli, lakini pia goli la pili kwa upande wa Manchester City ikafungwa na Foden dakika ya 78 ya mchezo na kuwafanya Manchester kuondoka na magoli mawili, lakini pia Brentford kuondoka na magoli mawili na kufanya 2-2 na wote kuondoka na alama moja. Lakini kwa upande wa Chelsea na Bournemouth alianza Cole Palmer kufunga goli dakika 13 ya mchezo, akaja Rice dakika 95 ya mchezo katika zile dakika 5 za nyongeza, akaja Kluivert dakika ya 59 kwa mkwaju wa penalty, lakini pia akaja Semenyo dakika 68 ya mchezo na ngoma ikawa iko hivyo. Lakini kwa upande wa Liverpool dhidi ya Nottingham Forest alianza Wood dakika 8 ya mchezo, lakini pia Jota dakika 66 ya mchezo na ngoma ikawa imemalizika hivyo kwa goli 1-1. Lakini nikufahamishe tu mchezo mwingine ambao ulipigwa siku ya hapo jana ilikuwa ni West Ham dhidi ya Fulham. West Ham aliondoka na ushindi wa magoli 3-2. Ngoma ikawa iko hivyo, vigogo barani Ulaya, vigogo barani England wakabanwa mbavu, ama shughuli ilikuwa ni ngumu sana jana kwa upande wao na mambo yakawa kwa mfumo kama huo. Lakini nikufahamisha tu pia leo ni shughuli nyingine ama leo ni kivumbi kingine. Everton yuko nyumbani anakaribisha Aston Villa majira saa 4:30, lakini Leicester City dhidi ya Crystal Palace majira saa 4:30, Newcastle United dhidi ya Wolves majira saa 4:30, Arsenal dhidi ya Tottenham, mechi nyingine hiyo ama shughuli nyingine hiyo inakwenda kupigwa pale England katika English Premier League kwa moto kweli kweli, na shughuli bado inaendelea kuwa ngumu kweli kweli. Yes, hicho ndicho ambacho kinaendelea pale England kwa maana kwenye English Premier League. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.